Samanini kwanza, kabla ya yote hayo, kwanza ningependa kutanguliza shukrani zangu na pongezi zangu kwa ndugu zangu, rafiki zangu waandishi wa habari. Sasa hivi ni saa 9 hii, si ndio eh? Lakini kwa wingi huu ni ishara kwamba mmeona kuna umuhimu wa kuja kuipokea Young Africans na kuhabarisha umma kile ambacho mmekiona hapa uwanja wa ndege kwa kuipokea timu kubwa. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmedhihirisha ni kwa kiasi gani mnajituma, mnapambana kuhakikisha mnatoa taarifa sahihi kwa ajili ya kukuza mpira wetu. Kwa sisi kama Young Africans tunashukuru sana kwa hili na tunawatia moyo muendelee kwa moyo huu wa kuendelea kukava habari za timu zetu za Tanzania. Jambo la pili, kabla sijarudi kwenye swali lako Irene, hawa ndugu zetu wapo wameshaondoka?
Wameondoka nusu nusu.
Wanaondoka kwa mafungu, wanaondoka kwa mafungu.
Wameondoka nusu, wameondoka
Wameondoka?
Kwa mafungu nusu nusu, yani watoto watatu.
Si tupo tangia asubuhi hapa, wanaondoka kwa mafungu mafungu.
Hili kweli sikio la kufa. Kwa sababu tulikubaliana, nilifanya mawasiliano ndugu yangu nikamwambia kabla hamjaondoka tusubirini.
ndugu yako Ahmed Ally.
Yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaelekeze. Lakini kwa sababu ni sikio la kufa na wanasema mkataa pema,
Alisikii dawa.
Ambaye unamwita.
tumewaambia yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaambie kabla hawajaenda safari yao ya Morocco. Jambo la kwanza tulitaka tuje tuwaelekeze, tuwape siri jinsi ya kushinda ugenini. Jambo la pili tutaka tuwape siri jinsi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Sasa hawa ndugu zetu kwa sababu ni sikio la kufa, wametupuuza, wameamua kuondoka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, timu zote tatu za Morocco zinazoshiriki michuano ya Afrika zimefungwa mzunguko wa kwanza. Bahati mbaya kabisa, Wydad wamechagua mechi yao iwe Ijumaa. Mnafuatilia? Na nyinyi hamjauliza kwa nini Ijumaa. Ile mechi imewekwa Ijumaa kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Ijumaa ni siku ya ibada pale Casablanca. Mabwana hawa wanataka kufanya ibada ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwa matatizo ambayo watamsababishia ndugu yetu. Kwa wanataka kufanya ile siku ya ibada, tanguliza ibada kwanza, watangulize radhi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, alafu waende wakafanya jambo lao. Jambo la pili, kwa nini mechi imewekwa Ijumaa? Ijumaa kwenye imani ya Kiislamu ndo itakuwa yaumul kiyama, kiyama kitasimama. Kwa mabaya yote ambao wamefanyiwa wale mabwana, wanataka hawa ndugu zetu wakajifili wameingia kwenye uwanja wa kiyama siku ya Ijumaa. Jambo la tatu na la msingi zaidi, Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Hamsa. Hapa tunamkumbuka marehemu Captain Komba. Hii taifa linaibika. Twende maswali yako bwana Irene. Wamekataa kutusubiri. Tuwape siri kubwa mbili ambazo zingewasaidia. Wamekwenda. Nenda mwana kwenda. Tutawasubiri kwa Jumamosi inshallah.
Tuambie, mmerejea Young African, lakini nini ambacho mmerejea nacho kubwa hasa wananchi wanatamani kusikia weekend hii pia kuna mchezo?
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufanikiwa kupata ushindi uwanja wa ugenini. Tumemfunga Rivers United nyumbani kwake, timu ambayo nyinyi wote sina haja ya kurudia, mnajua rekodi zake katika uwanja wa nyumbani. Tumepata matokeo goli 2 na clean sheet juu yake. Maana yake ni kwamba ni matokeo ya jitihada kubwa ambazo uongozi umeweka, benchi la ufundi umeziweka, lakini pia na wachezaji wetu kuhakikisha wanaleta furaha kwa mashabiki wetu kwenye mchezo wa kwanza. Tuliondoka hapa tukawaambia kisasi ni haki kati yetu sisi na Rivers United. Kisasi ni haki. Na hichi kisasi, kwa nini tulisema kisasi ni haki yao? Kwa sababu mwaka 2021 hawa bwana walitutoa sisi kwenye mashindano, wakatufunga nje ndani. Kwa Mkapa goli 1, kwao goli 1. Sisi tumefika Nigeria tumemkanda 2. Maana yake kwenye yale magoli tumeshamalizana naye. Tumdai hatudai. Tumeshamalizana. Lakini sasa bado kuna jambo huyu bwana amelishikilia. Alivyotufunga sisi alitutoa kwenye mashindano. Sisi bado dakika 90 za kumalizana naye, kumuondosha kabisa kwenye mashindano. Sasa hizi ndio za msingi ambazo Ningeomba nizungumze na wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Tarehe 30 Jumapili, hii ni siku ya historia kubwa kwenye klabu yetu. Leo nyie tena mmekuwa mashuhuda, Wydad Casablanca wametangaza tiketi zimemalizika siku 4 kabla ya mchezo. Hii ndiyo level ambayo tunataka Young Africans twende kwenye hii michezo muhimu, michezo mikubwa. Tiketi zimemalizika mapema, uwanja ujae, twende kwenye siku ya kihistoria. Tumalizane naye kabisa Rivers United, wananchi tuingie nusu fainali kama timu pekee ya Tanzania kwenye hatua hiyo. Msimu huu maneno. Msimu huu timu ya Tanzania itakayocheza nusu fainali ni Yanga peke yake. Alafu kuna wengine ni nusu kaputi. Unaelewa mzee? Unaelewa? Ni timu gani za nusu fainali? Yanga peke yake. Hilo wekeni sawa. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, tusipoteze hii nafasi kwa Jumapili jamani. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae. Ndugu zetu wamecheza mechi hapa na Wydad, mashabiki walikuwa sio kama 10 na ngapi. Walikuwa wanatafutana hapa, mliona? Sisi tulisirudie hiyo aibu, mchezo wa robo finali tuwezi kwenda tu mashabiki sio 10,000 na ngapi. Tukaujaze ule uwanja, tushangilie kwa pamoja, timu yetu iende nusu fainali. Tubakie timu 4 za mwisho kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho. Sisi Young Africans tukichukua bendera ya Tanzania na kuingia pale.
Ally Kamwe, nini ambacho kinakufanya uamini kwamba Yanga mtafuzu? Of course kwa sababu mna advantage ya magoli mawili. Jirani pia amefunga goli moja. Kwa nini una imani kama anaweza akafanya chochote kule na kufuzu watu wa nusu finali? Labda zikawa timu mbili za Tanzania katika nusu finali.
Wewe unachokitaka shekhe, mimi nizungumze kizalendo. Kizalendo ningetamani kweli timu mbili ya Tanzania ziende nusu fainali. Kizalendo. Hapo tena nimejikaza kweli kweli, yani nimetumia na Utanzania wangu wote. Lakini kwenye uhalisia ndugu zanguni, Wydad Casablanca ukimgusa moja kwako anakugusa 4 kwake. Ukimgusa mbili zinakuwa 5, nategemea unamgusa ngapi? Kwa hiyo kwenye uhalisia ndugu zanguni, nimewaambia hii mechi wameiweka Ijumaa kwa sababu Ijumaa ni siku ya 5 katika wiki. Hiyo ni hamsa guarantee
Ila wanasema mpira unadunda hali.
kwenye maji. Rama, sisi Young Africans mpaka tunapata matokeo ya goli 2-0 ugenini. Nimekwambia ni matokeo ya mipango mizuri ya uongozi wetu, matokeo ya kuwa na benchi bora la ufundi, matokeo ya kuwa na class nzuri kwenye pitch. Tumeshinda ule mchezo, lakini bado tunasema tuna nafasi ya kumalizana na Rivers kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwa umri wenu tinye ndugu zanguni ambao utalingana na mimi hapa, tumeshashuhudia matokeo mengi ya kushangaza kwenye football. Mtu anaweza akampiga mtu 4 akaja tu akapindua meza. Sasa mambo si hatuwataki, si ndio bwana? Sisi tunachokitaka tunakwenda hatua ya nusu fainali tukiwa tunaingia wa kishindo pale. Hawa sijui Pyramids na Marumo wakiwa wanamalizana kule, wanasema kuna mtu ameingia nusu fainali naye wa kishindo. Hajaingia pa kuombaomba Mungu, kaingia wa kishindo. Kwa maana yake mechi ya Jumapili sisi ni kana kwamba hiyo ndio mechi ya fainali. Yaani hatukucheza mechi ya kwanza. Tunaingia mechi imetokea kwa bila bila. Tunakwenda kupambana, tunapata matokeo mazuri nyumbani, mashabiki wana enjoy, timu inakwenda semi final. Kwa hiyo kwa Tanzania timu pekee itakayowakilisha nchi hii kwenye hatua ya nusu fainali ni Young Africans peke yake.
Ali, Yanga ni timu kubwa na timu kubwa inaundwa na wachezaji wakubwa. Bernard Morrison hajaonekana kule kwenye mchezo, lakini amesafiri na timu na kulikuwa kuna taarifa ambazo hazikuwa zimenyooka hivi kuhusiana na yeye si kutaka kuuza mchezo na nini hivi.
Ndio.
Mawasiliano yalikamatwa na ndio maana hakuwepo katika sehemu ya kikosi wala hajacheza. Limekaaje hili?
Hili kwanza limekaa kihovyo hovyo tu kama ambavyo mmelianzisha, sijui nani alilianzisha, ni jambo la hovyo tu eh. Bernard Morrison, taarifa imetoka asubuhi, mchana sisi tulikuwa naye kwenye press conference pale ile ya kuelekea mchezo wa Rivers, alikuwa ndio mchezaji aliwakilisha Young Africans kwenye press conference. Sheikh, tena mtu tumhujumu kwamba anataka kutuuza tumpeleke tena kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Maka tunaenda kumpeleka mbele kabisa. Taarifa za hovyo sio alizianzisha, lakini tunajua zilianzishwa kwa lengo tutakutoa mchezoni. Ndugu yangu Bernard Morrison yuko fit, ametua hapa. Yuko hapa. Mazoezi ya mwisho tuliyofanya kwenye uwanja wa mchezo siku ile tunaelekea siku moja kabla ya mchezo, alipata minor injury ya msuli wa paja. Sasa benchi la ufundi, unajua ukiangalia timetable yetu mwezi wa 5, ndugu yangu, ni mwezi ambao una michezo mingi muhimu. Mwezi huu wa 5 una mechi zetu za kuamua ubingwa wa ligi kuu, Una mechi za kutupeleka fainali ya Azam Sports Federation, una mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF, lakini pia fainali, mchezo wa kwanza wa CAF unapigwa mwezi huu. Shaka nafuatilia mpaka fainali, ujue sasa hatujataka kuishia hapo ujue. Fainali pia itapigwa. Kwa hiyo huu mwezi unahitaji kulinda wachezaji wako, utimamu wao wa mwili. Mtu kapata minor injury, huna haja ya kumrisk akacheza alafu akaumia zaidi ukakosa kumtumia michezo inayofuatia. Kwa benchi la ufundi kashauriana naye, bwana wewe pumzika, tutakutana Dar es Salaam, acha huu mchezo wacheze wengine. Na namna ambavyo tumejenga vizuri timu yetu, wamecheza wengine tupata matokeo mazuri. Kwa hiyo taarifa sio taarifa za hovyo tu, zilianzishwa kwa misingi ya kutuvuruga, lakini sisi tuko imara sana. Ndio maana tuliziona tukazipuuzia, wala hatukutaka kudili nazo.
Kwa uchache, performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto, performance yake katika
Bakari Nondo Mwamnyeto nimeandika pale, ametufikirisha viongozi wake. Bakari Nondo ametufikirisha viongozi wa Young Africans. Amefaa tufikirie tuendelee na kesi au tumbadilishe namba Mwamnyeto aje kuwa namba 10. Tumalizane kabisa na hili jambo. Maana tulikuwa tunaendelea na kesi wakati kumbe tuna maestro midfielder mwingine kwenye timu yetu.
Unasema iko 6 iko 10.
Unaelewa? Nimetoa ahadi ya shilingi milioni 1. Sio kama mlisikie, milioni 1 kwa mchambuzi yoyote wa mpira wa nchi hii atueleze ilikuwaje center back akawa na assist 2 kwenye mechi yetu ya Rivers United. Akitokea akatueleza kitaalamu, akahutubia taifa kitaalamu, kuna milioni 1 yake hapo. Yaani akaeleza Nabi alimtumiaje Mwamnyeto akawa na assist 2. Beki wakati ujue huyo. Sio anaelewa, na sio assist 2 zile za piga nikupige mzoziona hapa weekend fulani hapa zile ba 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 we mtu agusa goli. Kwenye open play timu inacheza. Center back anakuja kuongezea kwenye kushambulia, ana assist mara ya kwanza. Timu inacheza, center back kwenye counter attack anasogea mbele anakuja kuassist. Akitokea wewe mchambuzi nchi hii akachambua kitaalam, mwambie kuna milioni 1 yake hapa ya zawadi. Akiwaelezea kwa milioni 1 yake.
Wapo
Nani kaeleza? Nani kaeleza?
wapo ambao wataeleza tutafanya nao.
Ndio tunasema akitokea mwambieni mmoja mumfuate aelezee kitaalamu, sisi tutamgia za milioni 1.
Limeisha hilo.
Hiyo ni level kubwa kabisa ya kujua mpira ambao Profesa Nabi alitaka kufundisha Afrika. Ni level ya juu kabisa, level ya juu kabisa ya mtu kuelewa mpira. Ndio Nabi alitaka kufundisha Afrika. Sasa Mwamnyeto, ndugu zanguni, sio kwamba mambo aliyofanya yalitokea kwa bahati mbaya. Sisi tuliona mazoezi ya mwisho siku mbili kabla, plani ambayo Nabi alikuwa anaiandaa, tulikuwa tunajua Mwamnyeto anafanya vitu vya hatari kabisa. Na Mwenyezi Mungu amemjalia, ameingia kwa utimamu vizuri na ameweza kudeliver. Sasa Mwamnyeto ametupa kazi viongozi wake. Kufikiria.
Bado mnafikiria ama, lakini mafikirio yenu yamefikia pazuri au?
Tunaendelea kufikiria. Na tunaendelea kufikiria. Tunaweza tukaachana na kesi, Mwamnyeto akawa namba 10 wetu. Inawezekana. Sababu tayari tuna Baka, tuna Dumbia, tuna Dickson Job. Mwamnyeto kachukua jezi namba 6, sogea pale namba 10 pale. Kapige ma assist ya. Sasa nakaa shindana na kesi akati assist master yupo anacheza. Wewe niambie.
Ali Kamwe.
Kwa upande wa wachezaji, baada ya ushindi ule kupatikana Nigeria, nini ambacho walikuwa wanafikiria kichwani mwao, na kama uongozi unakaa nao pia na benchi la ufundi, waliwaambia nini wachezaji kuhakikisha mnakisahau kile cha Nigeria na mnahamia kwenye ambacho kitakuwa hapa tarehe 30?
Huyu swali. Wachezaji wa Young Africans, hichi ninachokuambia ni cha ukweli kabisa. Wanawaza kuvaa medali ya CAF. Na wanaitaka hii medali kwa sababu itawaweka kwenye kukumbuka kama kizazi cha dhahabu cha Young Africans. Kwa baada ya kuisha ule mchezo, wala rais ya kuongea wala kocha ya kuongea, wenyewe tu vyumbani. Sisi tulikuwa tunashangilia jukwani huko. Wameingia vyumbani, Captain Mwamnyeto akawaita, njooni hapa, kaeni wote chini hapa. Jamani, mechi haijaisha hii. Jamani, mechi hizi sherehe acha washangilie viongozi juu hapa. Maana sisi tumetoka jukwani tunaingia kwa shaka kwenye gari tayari. Yaani hakutaka muda wa kupoteza. Wakaambiana sherehe hizi hazituhusu sisi, zinawahusu mashabiki. Wamefurahia tumeshinda. Sisi kazi yetu kubwa msimu huu ni kuvaa medali. Kwa hiyo kila mechi inayokuja mbele tunaimaliza, tuna focus na mechi inayofuatia. Kwa hiyo kujibu swali lako ndugu yangu, wachezaji wa Young Africans baada ya mchezo ule wanauwaza mchezo unaofuatia. Na malengo yao makubwa ni kuingia kwenye historia ya Young Africans kama kizazi cha dhahabu kwa kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Focus yao ipo kwenye uwanja wa nyumbani na wataucheza mchezo kama walivyokubaliana wao bila kuangalia matokeo ya mechi iliyopita. Wataingia hapa kwa energy kubwa, tutamkimbiza Rivers tukiwa na hasira zetu toka mwaka 2021, tutamalizana naye siku ya Jumapili inshallah.
Ali, tumeona umesema umetoa siri, ulishindwa kuvumilia ukatoa siri kwamba mmewapiga hadi viongozi wao.
Kweli baada ya mechi wale unajua wana ujanja ujanja wa Nigeria wakatuomba mechi ya viongozi tufahamiane.
Ilikuwaje?
Sasa hiyo mechi rais akaniambia bwana, ni jambo tufanye liwe siri kwa sababu mashabiki wasione kwamba baada ya mechi viongozi tena hatukutaka kujiandaa na safari tukacheza mechi nyingine asubuhi. Nikamwambia sawa. Kakaa jukwani bwana. Kaa jukwani pale, naona Hersi anawakimbiza tu. Anawageuza kulia, anageuza kushoto, anageuza kulia, kaeka la kwanza. Kaeka la pili, la tatu kati ya kichwa. Nikamwambia rais bwana, mimi friji langu bwana kutunza vitu siwezi. Hii habari Tanzania watajua. Watajua kabisa kwamba tumewakanda timu yao, tukawakanda pia na viongozi wao. Tumewakanda mchana, tumewakanda alfajiri. Kwa hiyo tumewafunga wachezaji na viongozi.
Komenti zao zilikuwaje sasa baada ya kuona hadi viongozi wamefungwa?
Wale wameanza kutusifia, wameanza kutusifia bwana, nyinyi mna timu nzuri. Kama sikilizeni bwana. Hizi sifa tutapeana baadaye kabisa Dar es Salaam, msituchuze hapa kuona kama mechi imeisha. Tumaliza mechi yetu hapa sisi na nyie bado. Tukutane kwa Mkapa. Na wale jamaa niwaambie wana hofu kweli kweli na Young Africans. Na hofu yao kubwa ni kwa sababu ya mtaji wa mashabiki ambao tuko nao. Yeye mliangalia ile mechi yao, unajua tumecheza mechi kwenye uwanja ambao ile state ambayo tumechezea sio state yao eh. Kwa hiyo watu waliokuja pale ni neutral fans wa timu yetu Akwa United. Wako neutral tu. Wale watu wanapenda mpira. Kwa hiyo wameangalia mechi imeanza baada ya 15 20 hivi. Tukawa tunaimba nao jukwani. Yaani mechi imeenda dakika 20 20 na ngapi kweli? Ah, mkuona zile clip eh?
Hamkuhisi mko ugenini.
Yaani mashabiki wengi waliokuja ni neutral fans ambao timu yao haipo kwenye mashindano. Wakawa wanaisupport Rivers kitaifa mwanzoni mwanzoni pale. Sasa mechi imeanza unaona mara Mudathiri kachukua kamtani mtu kaeka huku, mara Shua nani Faridi kachukua naye kaeka huku, mara Mayele kaeka akamkosa mtu eh. Wakasema sikilizeni bwana, hii sio dini. Basi tukiimba huku leo, leo ndo leo, chini kwa naitikia wao kivumbi na jasho, kwa Nigeria washakubali muziki. Nikaona Nigeria washakubali muziki. Sasa Mayele alipoanza kuwa kanda la kwanza, alipokanda la pili, basi tukainuka wote jukwani kule. Kwa sisi kazi yetu sababu hawajui sana Kiswahili, sisi tunaimbisha cha kwanza kile. Leo, leo ndo leo. Leo basi chini hapo tena. Kivumbi na jasho, wanajua hawaelewi naambiwa, tukasema tayari ya wenzetu wao.
Cha mwisho kabisa cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao umesema kwamba Wydad washamaliza tiketi zao sold out. Wa Young Africans sasa tiketi wanaweza kupata lini, lakini pia wajeje vipi uwanjani?
Kwanza ndugu zanguni, mashabiki wa Young Africans, wachezaji wameshafanya pati yao ya kwanza. Unajua sisi tumeenda kucheza mechi hii ya Rivers. Hapa nyuma tulicheza mechi ya dabi. Hii mechi ilikuwa mazinga umbwe mengi. Au sio ndugu zanguni? Mazinga umbwe mengi, mechi eleweki. Yanga ambayo haikulogwa, haikuguswa, ikaonekana Nigeria. Unaelewa eh?
Dada iliguswa.
Ah kaka. Mechi sinema zetu nyingi, mechi haeleweki, Mayele akienda huko Dickson Job akiruka na kwa mfupi zaidi, mambo gani? Mechi mama uza kibao, wenyewe mnajua mpira je. Sisi tulitazama ile mechi tukasema hawa watu wamekuja kucheza World Cup. Unajua ndio ubingwa wao walikuja nao ile siku ile. Hawa watu wamedhamiria kucheza fainali yao msimu huu. Ndio furaha yao pekee waliobakisha. Tukasema yani hii mechi kwa wakubwa wanaelewa. Wakubwa wote wanaojua mpira. Ukirudia dabi ukiangalia vizuri, unaelewa ile mechi ilikuwa sinema zetu. Mazingaumbu mengi sana. Kwa baada ya hapo tukasema Mwenyezi Mungu umetuepusha na dhahma, vijana wetu wametoka salama, Nigeria Yanga isiyorogwa imeonekana, Yanga isiyoguswa. Kwa mashabiki Yanga imeshafanya pati yao wachezaji. Sisi sasa ni sehemu ya kuingia kwenye historia. Hapa Sheikh, wewe umri wako hujawahi kuona Yanga ikicheza nusu finali, uongo?
Kweli kabisa.
Umri wa Faza hapo hajawahi kuiona Yanga ikicheza nusu finali. Kwa hiyo imefika moment tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliotupa. Tuko hai, tunakaribia kuiona timu yetu ikicheza nusu finali Afrika. Na hii ndugu zangu, nimesikia maneno maneno huko ameanza, oh sijui likombe dogo, sijui vipi. Simesikia maneno ameanza.
Maneno ya kushindwa.
Sisi ambao tumesoma sana dini sana, soma sana dini. Hiyo ni ishara ya mwanadamu anaelekea sakaratul maut.
Yaani mwanadamu anaelekea kwenye siku zake za mwisho, pumzi yake ya mwisho kabisa. Sakatul maut. Utamwona anaushusha miguu, anarushausha kama anaongea basi kama ndio mtu kakalishwa dawa anaongea tu mwenyewe. Kwa hiyo tukatazama tukasema, he, mashindano haya tumechoma uwanja nyinyi. Unajua walichoma uwanja wale. Mashindano haya hapa goli bora wakalala wiki nzima wanalizungumza mashindano haya haya. Tukasema hii dalili ya sakatul maut. Huyu mtu anataka kuhamisha upepo wa Casablanca. Sisi hatumjibu. Kila mtu amalize shughuli aliyoianza. Walianza shughuli yao na Mwarabu, wamalizane nao. Tumeanza shughuli yetu na Nigeria, tutamalizana naye. Tusizungumziane. Kombe dogo kubwa la kwetu. Kila mtu acheze kombe lake. Si ndio bwana? Kila mtu acheze kombe lake. Hili kombe la CAF ni la kwetu Young Africans na tutalibeba. Na tukilibeba safari hii tumemwambia rais, tutachukua helikopta, tutaweka pita pale juu Msimbazi pale, tutaliweka namna hii. Sababu hawajawahi kulishika, hawalijui. Kwa hiyo tutalitia pale Msimbazi namna hii, kombe la CAF namna hii, la kaa pale. Wiki nzima helikopta iko pale. Kwa hiyo wanafanya kazi ya kubadilishana tu. Leo aje nani Sako njoo angalie ndio kombe la CAF ile. Nani wewe Bareke njoo ndio hili kombe la CAF. Wiki nzima tunawekea pale juu Msimbazi. Na Kibu naye njoo hapa. Hujawahi kuiona niangalie ile pale ile. Huwezi kuligusa kwa mbali hivi ile pale ndio kombe la CAF. Wanakuja wanaliangalia wote. Ndugu zangu ni mashabiki wa Young Africans. Uongozi umeshafanya kazi yake. Sisi tunaye bilionea Ghalib Said Mohamed amewekeza muda mfupi hapa. Tunakaribia kuona mafanikio timu yetu kwa nusu finali. Yes. Si ndio bwana? Ndugu zetu kuna mtu kawekeza hela. Ali nisikilize. Kuna mtu kawekeza hela, kawekeza masimango, kawekeza mnuno, vichambo, lakini mwisho wake ni robo finali. Yote hayo kayawekeza, lakini ni robo finali. Kila akipukutika anaambiwa tulia, uwezo wako mdogo, ishia hapo hapo. Lakini sisi bilionea Ghalib, kipenzi cha watu, kawekeza kwa wananchi, nusu finali wananchi, hiyo hapo tunaiona hiyo. Hana masimango yule bwana, hana vichambo, hamnunii mtu. Sio ukimkwaza kidogo kaita waandishi. Tasusa mimi, hamna kususa. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, Jumapili ni siku yetu ya kihistoria. Tuje kwa wingi. Kuanzia kesho tutaanza kuelekezana sasa. Tunavaaje? Maana siku ni siku special, ni kama sikukuu ujue. Uwezo wa nyumbani ukaja tu, tutavaaje, tutakaaje na tutashangilia vipi? Nawapa hisia ndugu zanguni, kule Nigeria wale Rivers katika vitu wanaviogopa ni nyie mashabiki wetu. Walikuwa wanawaambia wachezaji wao pale kwamba msiposhinda hii mechi hapa Dar es Salaam mtafungwa kabla mjaingia uwanjani. Nikawaambia kwa nini? Wakasema wao jamaa wana mashabiki wenye mzuka haijawahi kutokea. Kwa sasa ni muda wetu kwenda kuionyesha Afrika sisi ni bora kiasi gani inapokuja swala. Umeona wametupost CAF eh? Wamesema mashabiki wa Yanga ni yani kile kizungu chao chotumia Kiswahili chake ni kwamba ni nje ya dunia, yani sio mchezo mchezo, yani nje ya dunia hii ni wa kipekee mno. Kwa sasa hizi ndio mechi ambazo makolo hawakuweza kwenda nusu finali. Sisi tunaenda nusu finali na picha zetu tutakuwa tunawatumia CAF. Jumatatu mposti na ndugu yangu Frank Yanga wanaposti. Jumanne anaposti Chris Mudi Yanga, tunawatumia CAF wiki nzima na wao waone ubora mashabiki wa Young Africans.
Mudi Yanga
Kwa hiyo tuhamasishaneni wenyewe kwa wenyewe jamani. Mwenye tawi lako, una wanachama wako, una rafiki yako, waambie Jumapili sehemu ya kukutana wananchi ni Benjamin Mkapa, siku ya kwenda kuandika hizo. Tukitoka pale tunasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu tumeiona nusu. Tunaanza kuitafuta. Yes, umeona nyie timu zenyewe zilizobaki ndugu zanguni.
Yoyote yoyote anayekuja waungane ikiwezekana.
Sio kombe hili hapa lipo wazi wazi kabisa hili sasa. Bana, shukrani sana na ndugu zangu waandishi kama nilivyopongeza, na nyie tutawafanyia mpango. Najua waandishi wa Tanzania wote hamjawahi kuripoti nusu fainali ya Afrika. Sio utani, wote hamjawahi, wote hamna aliyewahi kuripoti nusu fainali ya CAF.
ni uhalisia kabisa.
Tuna mnazima taa eh? Hamtaki ukweli eh? Hamjawahi kuripoti nusu fainali ya CAF. Sisi Yanga tutashinda pia kwa ajili yenu. Ili mechi ya nusu fainali na nyie mje pale jamani, mjisikie waandishi wa Tanzania mmeenda kuripoti. Wanioje bwana, bwana nusu fainali ya CAF kidogo mnasikia CV inaongezeka eh? Sio kila siku mnaoji tu mara sijui nini sijui mpwapwa au nini. Nusu fainali ya CAF na nyie mnairipoti Rama, sawa? Jambo ombeni dua jamani, Yanga ifuzu. Kule Morocco mambo hayawezekani.
Eh bwana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.